Mambo ya security tulikuwa hapa na tumeongea. Na hii kazi yote, Mheshimiwa Kiunjuri, ni kazi ya President William Ruto. Na kazi ya rais wetu inaonekana. Mimi ni msaidizi wake na mtu ya kupigia debe kazi yake. Wira wakwa thirikari-inĩ ĩno ya President William Ruto nĩ ta ngũkũ yarekia itumbĩ ĩkahaica mũtĩ igũrũ ĩgakũga mathaa maigana mana nĩgetha andũ makamenya wĩra nĩ mũru tondũ wĩra nĩ wendaga kwarĩrĩrio. President aliniagiza nikuje hapa nipange kazi ya usalama, na usalama umedumishwa, na vile watu walikuwa na uawa kule Olmoran, kule Matweku, huko Tandari, huko Seiria, huko Muhotetu, kumetulia na tunaendelea. Mliniomba NPR, mpango unaendelea, ile tulisema tutamuongeza. Tunataka Laikipia ikuwe na amani. Tunataka mkaaji wa Laikipia apate nafasi ya kufanya kazi yake. Hiyo ni ahadi Rais William Ruto alipeana na nikapeana kwa niaba yake, na tutahakikisha ya kwamba watu ya Laikipia wako na amani. Hii ni serikali yenu na serikali ambaye itahakikisha tuko na amani Laikipia ni hii serikali ya president wetu. Kwa mambo ya uchumi, rais amejitahidi na matunda imeanza kuonekana. Tulipoingia mbolea ilikuwa shilingi 7,000, sasa ni 2,500. Kazi ya Rais William Ruto. Tulikuwa unga ni 240, sasa imeteremka 130, 135, 125. Dola ilikuwa ndio hiyo 162, sasa ni 134. Kwa sababu ya mpangilio. Na hii kazi rais alikuwa anapanga polepole kwa sababu alikuta deni mlolongo na alikaa ofisi kwanza kupanga. Na nilikuwa naambia watu tu wakuwe na subra, uvumilivu. Sasa kazi ya rais imeanza kuonekana. Mambo ya hiyo barabara tumepanga, mambo ya dams tumepanga. So tutaendelea pole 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 pole, na akimaliza kipindi chake ndio nirudi hapa tena kumwambia tushikane zote, tumuongeze miaka ingine 5, kazi yake ikuwe imesimama na inajulikana. Na hiyo ni kazi tutaendelea kusukuma.